Za saizi we mbwa, wajua shida yako wewe Shogile ni kutaka kujifanya mama mlezi kwa lipaka la buluu lililolelewa na mamake tayari, na ukijua huyo mamake aliyemlea ni mtu mzima na akili zake. Sasa kama hili lipaka la buluu limeshinda mtu mzima, wewe kitoto cha juzi juzi utakuja kumweza? Unamweza wapi mama? Hii inaendea wale ambao mmeolewa miaka 10, miaka 6, mume analala nje. Umesema mwenzako umechoka, umeomba mwenzako maombi yote yameisha. Yaani hapo ulipo una raha. Umeamua kubaki kwenye hiyo ndoa mama. Acha kujifanya mama mlezi, maana eti ameshaamua maisha yake jamani. Huyo mwanambwa ameamua maisha yake, yeye anataka kutwa kucha ni akuazirishe. Yaani kutwa kucha ni anakuanika tu mtoto wa wenyewe. Sawa, umeamua kubaki kwa hiyo sasa na wewe mamangu kaa. Akirudi alhamdulillah, asiporudi muombe Mwenyezi Mungu kwa aliko jamani, awe salama, maana sasa hivi huwezi zaazala kuwa mjane. Mjane mtu mwenyewe hana chochote cha maana, kilichojaa kwake masufuria na vijiko. Sasa hivi anaanguka anakufa. Inakuwaje mwanamke umekufa wewe unaniacha mimi napigana kwa sababu ya vijiko na visufuria na mamako na wifi? Siwezi. Hujaacha chochote cha maana mwanambwa hapa. Wifi anatokea huko analilia kijiko, mamako anatokea huko analilia sufuria. Ah, jamani. Ah, siviwezi. Wewe unadhani mama zetu waliishi aje? Kwa ni hivyo hivyo ndugu yangu, umeshazoea maisha yako. Mtu anakaa analea wanawake, maana sasa utafanyaje? Mwanaumbwa amekataa kubadilika, amebakia tu lipaka la buluu. Akitaka kurudi nyumbani sawa, asipotaka kurudi nyumbani pia hewala. Jamani, Mwenyezi Mungu amlinde huko aliko. Ndivyo mama zetu walivyoishi. Akirudi alhamdulillah, asiporudi muombe Mungu mama, maana sasa huna uwezo wa kuwa mjane, maana atakachokuachia ni kitu tu hichi kibovu. Wewe mwenzangu una nguvu za kwanza kupigania kitu kibovu na mama kovea na mawifi, huna shogile. Muombe tu uzima, na mwenzangu uzidi kujipima, na wewe pia ujiombee uzima, wanawako waendelee kuishi na wewe maishani, wasije wakateseka. Shosti yangu, usijifanye mama mlezi wa mtu mzima, usijifanye mama mlezi shogile. Mamake mwenyewe amemshindwa. Wewe inakuwaje kitoto cha juzi mwenzangu wewe? Mtu aliyezaliwa miaka huko 80 na jamani 70 na amemshindwa. Wewe kitoto cha juzi juzi jamani, mtoto wa 98 utamuweza huyo mtu mzima? Humuwezi. Hilo lipaka la blue liache bwana, hapo lilipofika liombee tu. Alhamdulillah, akirudi asiporudi Mwenyezi Mungu mlinde huko aliko. Basi na tuishi.